Ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo ni nzuri na kila mmoja ajisikia akiwa huru mbele ya Bwana. Hii ni nyumba ya Bwana, ni nyumba iliyoteuliwa ili tunapokuja mahali hapa. Last time tulifundishwa ya kwamba watakaokimbilia nyumba hiyo hakika watapata uponyaji. Bwana asifiwe. We read about Second Chronicles chapter 7. Yes. Tukaambiwa ati wale watakaokimbilia nyumba hiyo wakamuombe huyo Bwana atawasikia. Bwana asifiwe. This is the same thing we are doing today. Praise the name of Jesus. My name is Joseph. Ninaenda ku haraka haraka ili nikaweze kuwafundisha kitu kidogo tu siku hii ya leo ambayo tutaiona katika kitabu cha Ezekiel chapter 33. Tutasoma from verse 1 to 9. I know God will bless us. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usikie amen, bado tumetoka kujivinjari, so everybody has the energy. Bwana asifiwe. Amen, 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 amen. Kichwa cha masomo ya leo ni You are God's Watchman. Bwana asifiwe. As a born again Christian and you have heard about Christ and the word of God, then you qualify to be the watchman. Bwana asifiwe. Sote tunafaa kuwa walinzi katika hii kazi ya Bwana. Umefika mahali pale Ezekiel 33 verse 1 inasema, "Once again a message came to me from the Lord. Son of man, give your people this message. When I bring an army against a country, the people of the land choose one of their own to be a watchman. When the watchman sees the army coming, he sounds the alarm to warn the people. Then if those who hear the alarm refuse to take action, it is their own fault if they die. They heard the alarm but ignored. It is so the responsibility is theirs. If they had listened to the warning, they could have saved their lives. But if the watchman sees the enemy coming and doesn't sound the alarm to warn the people, he is responsible for their captivity. They will die in their sins, but I will hold the watchman responsible for their death. Now, son of man, I am making you a watchman for the people of Israel. Therefore, listen to what I say and warn them for me. If I announce that some wicked people are sure to die, and you fail to tell them to change their ways, then they will die in their sins, and I will hold you responsible for their death. But if you warn them to repent, and they don't repent, they will die in their sins, but you will be saved." Tuombee andiko. Nakushukuru Baba na kuinua kwa sababu ya neno lako Mungu wetu, tunapoenda Baba hata kuisoma andiko lako Mungu wa ajabu. Ninaomba utukufu na kibali chako Baba. Ninaomba mioyo yetu Baba ikafunguke tukaweze kuelewa Baba unayosema kutoka mbinguni. Nena na roho zetu Mfalme wa ajabu, ukizifungua Baba na kuzitumia kama vyombo vyema vya kuleta utukufu wako. Na kushukuru na kuinua Bwana, ni kwa sababu Bwana utatufunza wewe mwenyewe. Tia ndani yetu Baba himizo Baba la kuweza kutenda kazi yako, katika jina la Yesu Kristo Baba na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen, amen. Ni wakati huu ambapo when we talk about the watchman, the responsibilities of the watchman is to look upon who has employed that person. And wakati ambapo askari anapolinda, kazi yake sana sana si kukabiliana na adui ili aweze kumwangamiza, bali ni kutoa alama. Na ndio kila ukienda katika makao mengi kuna alarm zimewekwa, at the same time kuna askari. Because now yule askari kazi yake tu ni kutoa signal ya kusema there is danger. And now the people team up. Watu warauke waone ile ambao ni ajali iliyo mbele yao. Bwana asifiwe. Ama Ni nani hao ambao wanakuja kuvizia? So ndipo Mungu akatumia mfano huu wa askari ambaye analinda. The watchman. The watchman in this context is you and me for our salvation. When we got saved, ulipookoka, from that day henceforth, you became a God's watchman. Bwana asifiwe. To be a watchman, wewe hukupewa kibali cha kuwa askari, askari ambayo is non-productive. Because many people are inside the church, but they make themselves as if mimi sina kazi yoyote ninayoweza kuifanya katika kanisa. Mimi sijui kuimba, mimi sijui kuhubiri, mimi sijui kunena. Praise the name of Jesus. But today, I just want to remind you, kuna kazi ambayo Mungu amepatia kila mmoja wetu. There is responsibility to each and every one of us. Because you never live in an island. Sehemu ambayo unaishi ina watu. Sehemu ambayo unatembea ina watu. Everywhere you are mingling with people. What do you want to do? You just need to speak about the word of God. Bwana asifiwe. Hiyo tu ndio Mungu amekupatia. And it is a great responsibility. Kama unaweza jichunguza mawazo yako. You can be so busy mpaka uone kazi ya Mungu kumbe. So it was this much. Because when the Lord says that mavuno ni tele lakini wafanyikazi ni wachache. The laborers are few. You are the laborer. You are the watchman. Na Mungu hataki, sio ukienda umhubirie mwenzako ama umpe neno la kumuinua ama umpe neno la Bwana, usijali the outcome. You know, many of us unavunjika moyo sana because unapomwambia mtu habari ya utukufu wa Bwana na uzuri wa Bwana, you expect that person immediately akwambie nimekubali kuokoka. That is not the case. And even Mungu hana hiyo shida na hiyo. Bwana anataka wewe nena tu. You might save somebody from the death. Like the way the word is saying. Neno linasema ya kwamba utakapo nenda na uwaambie watu wangu kuhusu makosa yao, kuhusu dhambi yao, wale watu wakifa after that, you don't have any problem. It is not for you. Bwana asifiwe. As far as umefanya kazi yako, do your part, na hiyo ingine umwachie Bwana. Bwana asifiwe. Lakini the problem ile ambayo tuko nayo, wewe unataka ukikutana tu na mtu ambaye labda anatenda mambo ambayo unataka umuhubirie alafu umwambie sasa inatakikana urepent na uokoke. It is not for you. Salvation is for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You have done your part. What you need to do is only to tell somebody, open your mouth. Simama na waambie watu, Bwana Mungu wetu anaokoa. Bwana Yesu anabadilisha. Bwana Yesu anatenda makuu. Hakuna lingine unahitajika kusema. Once you have said that, anything beyond that belongs to the Lord. Bwana asifiwe. Kuna wengi ambao wametengezwa sio wa kusikia kwa siku moja. Huwezi mwambia just once na asikie, but Mungu anamprepare pole pole, pole pole until they mature and they get salvation. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Your world is your sphere of contact. Dunia hii ambapo popote naposema pahali popote ambapo uko, just spread the word. Spread. Give people hope. Na watabadilika kwa ajili ya neno lako. Na hakuna siku. Hakuna siku. You know, kuna watu ambao they are internally righteous. Wale ni wazuri, hawatendi dhambi, hawafanyi kitu chochote kiovu, so they remain that way, in that righteousness, but they never spread. So, what will that righteousness mean to you? It is just nothing. Mbele za Bwana Mungu wetu hakuna kitu, you are not productive. Ndipo Yesu alipoenda kwa ule mti uliokuwa mkuyu, Akauangalia akaona the tree was so green. Ule mti ulikuwa uko na matawi mazuri sana. Kwa umbali ungefikiria unaweza shibisha. But when he got closer, ulikuwa hauna hata matunda moja. Bwana Yesu asifiwe. That is the way some of our Christians are. They are so nice. Wazuri sana, hawachokozi, hawafanyi dhambi, but they are non-productive. Bwana asifiwe. Singetaka. Unaona, finally Jesus had to curse the fig tree. Ilikuwa na makosa gani? Miti ilikuwa green, miti ilikuwa ina habitate wa ndege zote, but the tree was non-productive. And that is how most of us are. Wengi wetu tuko hivyo. Unapotoka kule, people see your innocence. People see you are a very nice person. But do you grow? Do you grow? Do you produce fruits? Bwana asifiwe. The time you got salvation, that is the time you need now continue spreading. Don't mind watakuchukua namna gani. As far as you are the alarm of the Lord. Wewe ndiye askari wa Bwana. Wewe ndio the watchman ambao Bwana anaongea katika kitabu cha Ezekiel 33. There was the people, watu walikuwa wanafanya mambo zao zote. Watu walikuwa hawajali. But now the word just to tell them, msipobadilika, msipobadilika, this and this will happen to you. Wewe endelea na ondoka. You don't need to tell anybody anything else. Kuanzia hapo, that thing you have planted will start germinating in their lives. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. The Bible says in Acts 20:21, inasema, huyu ni Paul alikuwa anaongea, anasema, how I kept back nothing that was helpful, but proclaimed it to you and taught you publicly from house to house. Verse 21 inasema, terrifying to Jews and also to Greeks, repentance towards God and faith towards our Lord Jesus Christ. Ni Paul, tunasikia Paul is indicating that yeye alikuwa anahubiri kutoka nyumba hadi nyumba, akiproclaim ukuu wa huyo Mungu. And that is the message we want to carry with us. Let us always carry this message with us. Neema inapokuangukia, usiifungie tena. Wachilia kwa wenzako. Let the people know that our God is faithful. Let people know that Jesus came and died for our sins. That is the message. Hauhitaji mambo mengi, any other chemistry. Unahitaji tu kutangaza na kusema ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha na Yesu anatengeneza njia zako. Bwana asifiwe. Njia zako na zangu zinatengenezwa na huyu Yesu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Verse 26 in the same Acts inasema, therefore I testify to you this day that I am innocent of the blood of men. Ni Paul alikuwa anasema, wherever you feel that you have already delivered, hata wewe mwenyewe unasikia nafsi yako inakwambia now you are free. Free because hata kama dhambi inatendeka, wherever you are, whenever you are, just speak it. Wewe nena na utoke, because the blood has already been put off your presence. Wewe umejioga kwa ile dhambi. Na ndivyo Bwana alipokuwa anaongea na Ezekiel, alimwambia kama utaona mambo yakitendeka na ukose kuyanena, hakika damu hiyo nitakudai. Bwana asifiwe. Because you never said, you never gave the alarm. Ulikati na ukakimya. Mambo yakatendeka vibaya sana. People maybe were doing things against their knowledge. Na wewe ungesema na umesimama mahali pale. You know the word. Na unajua the word will itakuweka huru. But instead of you proclaiming what is written, wewe unasema nitaona aibu nitakapowaambia nimeokoka.
No. Wewe waambie neno linasema hivi and leave them. The rest wajijazie. Bwana Yesu asifiwe. In Matthew 28 verse 19 and 20, this is a common verse because huwa it tells us to go. Yesu alipotupa mamlaka alituambia enendeni, enendeni mkahubirie ulimwengu, mkiwafanya watu kuwa watumishi wangu. Bwana asifiwe. That is Christ, because that the whole cause, sababu zetu kuwa katika kanisa na sababu yetu kubwa katika wokovu sio kuketi na kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. That is not our call. Our core value, our principle is to go and spread the gospel. Bwana asifiwe. Sio kuketi, sio wewe ati wewe you are just a Sunday faithful. Let us not be Sunday faithful. Wacheni tuwe kuanzia Monday up to Sunday. Let us proclaim our Lord in whichever capacity. Either uko wapi, either uko kwa Waislamu, either uko kwa nani, let you be different from the others. Because you are, wewe una nguvu ambayo umepewa na huyu Bwana. Amekuambia go ye, make people, make all the nations wafanye kuwa my disciples. That is the call. Lakini ukiniambia wewe you just wait on a Sunday, ndio unakimbia kanisani. After Sunday mpaka the next Sunday. Now you are not productive before the Lord. Bwana asifiwe. Let us be productive. Hakuna mtu ambaye hana neno anayeweza kumwambia mwenzake. Hakuna mtu hakutani na mtu ambaye hajaokoka. Hakuna mtu anapotembea hivi hawezi kutana na mwanadamu ambaye hata hajasikia habari hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe don't assume ya kwamba kila mtu ameokoka. People are all over unsaved. Wanatafuta hili neno, wamelikosa, wamezingirwa na shetani. They don't have any way to access to the Lord. It is only you who can bring them back. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. We are co-workers. The call to be watchmen is not a message of condemnation, but one of great privilege. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali huu mwito, it is a privilege umepewa na Bwana. Just expose yourself before people and they chochote kile unachofanya kwa watu. Preach with every kind of you. Nena kama mtu aliyeokoka. Fanya kama mtu aliyeokoka. Tembea kama mtu aliyeokoka. And they shall see Lord in you. Bwana Yesu asifiwe. Do everything in a godly way and they shall see salvation. We can preach in so many ways. Bwana asifiwe. Njia zozote, whatever, as far as Christ is in you, the inward person has really confessed the presence of the Lord. Wote watabadilika kwa kuona tu. People will be calling you names. Bwana Yesu asifiwe. Unasikiaga ukienda kwingine unasikia mtu anaitwa Muhunjia na hata hajakuwa pastor. Yeye because he spreads the gospel. Bwana asifiwe. Unasikia mwingine anaitwa Mundu wa Ngai because whatever comes out of you, whatever is seen in you, it's only God. Bwana Yesu asifiwe. Let us expose ourselves like good Christians. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. When you receive salvation, you become an ambassador of God and you occupy a diplomatic position and great privilege and responsibilities. Bwana asifiwe. Once ulipokubali huu wokovu, kuanzia mahali pale, kibali chako kiko juu sana. Wewe already umekuwa ambassador. Ambassador huwa kazi yake ni kufanya ni kulingana na nchi yake vile inahitajika kufanyike. So now whatever we shall be doing, we shall be doing what heaven wants us to do. Bwana asifiwe. Because we are now from heaven. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. In Isaiah 43 verse 10 huwa inatuambia ya kwamba but you are my witness You are my witness, O Israel, says the Lord. You are my servant. 1 Timothy 2:2 inasema, you have heard me teach things that have been confirmed to many reliable witnesses. Now teach the truth to other trustworthy people who will be able to pass them also to others. So, wherever you hear something new, usinyamaze nayo. Go and spread it hapo mbele. That is the way gospel is being spread. Gospel, the disciples, when they started spreading the gospel, walikuwa wanaambia hawa, hawa nao wanaambia hawa wengine, hawa wengine wanaambia hawa wengine. Later on, the whole world now is filled with the presence of our Lord Jesus Christ. Just because of several people. Watu waliokuwa very few. But today, the gospel has spread all over. Bwana Yesu asifiwe. So, nikimaliza ni kuambia tu na kuwapa himizo. Let us spread the gospel of Jesus Christ. Amen. Let us all become ambassadors before our Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe. Nitamalizia mahali pale. Niko ni mrefu sana, but let me finish there so that tusije tukaharibu wakati mwingi. Bwana asifiwe. Amen. Barikiwe sana.